Yule watermelon hawezi hata kuondoa vumbi katika barabara ya watu wake. Hana hata maarifa ya kukaa katika serikali miaka 30 akatengeza hata kibanda cha uchawi. Usilituletee bwana. Alafu leo nataka kutuambia unaweza jenga nchi. Hata wachawi tu akawaleta pale akamwambia mkae hapo muwaroge watu. Umeona? Sisi hatuwezi kukubali hiyo ujinga. We have gotten to that point in our lives when we must say enough is enough. Mnaharibu nchi bana, throughout. Ni nyinyi tu mnang'oa infrastructure. Ni nyinyi mnaibia watu. Kwani Ruto aliwafanya nini? What has Ruto done to you? That is so bad. That if you sincerely feel he is incapable of leadership, why don't you just wait for 2027 and exercise your democratic right? Go where? Which passing cloud? Do what? There is a constitutional transition in this country. Kwa hivyo, nataka kuieleza hii kwa Kiswahili. Unajua watu wangu nyinyi mnasema hawajui Kizungu, lakini mimi ni mtu wao pia na unasikia Kizungu yangu si mbaya. Unajua hao watu husema kuna mama mmoja alikuwa anaitwa Karigithu, alikuwa Director General wa KMA. Akaulizwa, mbona hujaajiri vijana wa pwani hapa? Akasema hawajui Kizungu. Sasa kama Kizungu ndio kusoma, mimi nimesoma. Kwa hivyo kwa ajili ya zile gharama za kimataifa zimeenda juu, bei ya landing cost ya fuel hapa ndani ya Kenya pia ikaenda juu, na kama ulimwengu mzima bei imeenda juu. Lakini serikali yetu iliweza kufadhili or to take part of the cost ya gharama ya mafuta. Ya kwanza kwa kutumia, tulikuwa tumetenga 16 billion ya Petroleum Development Fund ambayo tunatumia kwa hii mambo ya fuel stabilization. Gharama ya mafuta ya April, landing cost was lower. Tukatoa mchango wa bilioni 6 ndio tukaweza kuweka gharama ya mafuta chini kidogo. Huu mwezi wa Mei